One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa One Day Yes TV Online, uhaligani na imani umzima. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika screen za One Day Yes TV, fanya kabla subscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha zaidi ili wa kwanza kupata kazi zetu. Na ambapo kwenye mic ni Jeffrey GK, ukipenda niite kijana mdogo. Leo katika pitapita zangu hapa nimepitia mazingira fulani, kuna bonge la party, kuna bonge la vibe. Tutakwenda kujua ili party linatokana na nini, labda tutakwenda kupiga mastori na mhusika wa hii party hapa kama mnavyoona. Habari gani?
Nzuri.
Mzima?
Ya mzima.
Vipi hali yako?
Poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu akutuwezesha kufika siku ya leo.
Asante sana. Vipi kuhusu hali ya familia huko walipo?
Hali ni nzuri kabisa, yaani tunamshukuru Mungu akutuwezesha wote wazima.
Ndio, asante sana. So, tungependa kujua majina yako.
Mimi naitwa kwa jina la Paulo Mbilizi, naishi katika kijiji cha ON, lakini hapa ni nyumbani kwa baba.
Asante sana. Na ndio huyo anayefanyiwa hii happy birthday ni nani kwako labda?
Anayefanyiwa happy birthday ni wanangu wawili. Mmoja anaitwa Claudi Mbilizi, mwingine anaitwa Margaret Mbilizi.
Ni mapacha?
Hamna, sio mapacha, bali walizaliwa mwaka tofauti la mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Yaani tarehe ziko sawa.
Tarehe hamna, tarehe ziko tofauti.
Na hao watoto wanaofanyiwa birthday wako wapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa wapo Marekani na mama yao.
Wako Marekani na mama yao.
Ndio.
Tungependa kupata taarifa zao kifupi, kwa ufupi yani. Inakuwaje wewe unafanyaje happy birthday ya watu ambao wako Marekani na huko hapa kambini?
Okay. Yaani tuliongea na mama yao, yani mke wangu, ikaonekana kwamba tufanye happy birthday hapa kwao.
Ndio.
Hapa ndio kwao, yani watoto ni Warega. Na kule kwenye wapo ni Marekani. Huku ndio Afrika kuko Warega, na ndio maana tunawafanizia hapa kwetu Afrika na tuko precisement Tanzania.
Vipi na Marekani wako wamefanya happy birthday kama huku?
Amna, Marekani hawana familia kama hapa. Hapa ndio wana familia kubwa na ndio maana inafanyika hapa.
Asante sana. Ndio, tungependa kujua wewe kama mzazi unajisikiaje kuona watu walivyoshamiri kwenye happy birthday ya mtoto wako, yani vijana wako?
Ya, nimefurahi sana kwa sababu watu hawakuniacha, walikuja kuungana na mimi na hivi tuko pamoja na mambo yanaendelea vizuri sana. Na Mungu awabariki waliojitokeza.
Hivi ni gharama gani iliyotumika kwenye hii happy birthday, gharama ulioifanya wewe kama mzazi?
Ya. Gharama ilifanyika ni gharama ya milioni 1.
Milioni 1.
Ya, milioni 1 ndio ilifanyika na watu tulinunua mchele ilinunuliwa ya 180,000 na mchele ilinunuliwa 180,000.
Eh? Asante.
Yaani ilikuwa vilo 90.
Vilo 90.
Ya. Tukanunua mguu wa ng'ombe wa 250,000.
Ndio.
Ya kreti za pombe tukanunua kreti 5 za pombe na kila kreti inanunuliwa 30,000 za bia na kreti 2 za Sapora na kila kreti moja inanunuliwa 30,000. Ukipiga hesabu hapo na mengine tulionunua, hesabu ni kubwa, inafika ile milioni 1 iliyotumika hapa ili na kuchukua mambo ya mchiriko nini yote na yote imefika milioni 1.
Asante sana. Vipi kuhusu zawadi ambayo uliwaandalia wanao ambaye anaitwa Mbilizi, sijui kama sijakosea?
Claudi na Margaret.
Claudi na Manglet. Wote ni ubini wao ni Mbilizi kama sijakosea.
Mbilizi ndo manake.
Ndio. Ni zawadi gani ambayo uliwaandalia wewe kama mzazi?
Zawadi kubwa mimi nawaandalia yenye naweza kusema hapa ni Mungu awajalie waishi miaka nyingi. Ndio zawadi kubwa nao waandalia mimi ya baraka. Mungu awalinde waishi miaka nyingi mwa hii dunia na Mungu awajalie.
Ndio, tungependa kujua Mbilizi, Claudi yupo darasa la ngapi huko alipo?
Kweli hajakuwa wa kusoma bado, angali na miaka 4, ndio anaeneza miaka 4.
Ndio anaeneza miaka 4.
Na Margaret Mbilizi anaeneza miaka 2 hivi. Aba bado watoto hawajakuwa wa kusoma.
Okay. Kwa hiyo hawajifunzi lugha kama Kiingereza,
Bado yani ule mmoja akifika na miaka 5 ataenda shuleni. Na ndio taratibu ya Marekani.
ataenda shuleni. Ndio hivi mama yao kule alipo anajishughulisha na kazi gani labda?
Ya mama wao anafanya kazi zile za kampeni kule mkwao Marekani. Sasa siwezi kujua ni kazi gani kwa sababu wanatuambia huko kazini lakini hawajui ni kazi gani wanaoifanya. No, ndo maana yake.
Kweli tungependa kujua, je, mzazi mwenzako, ina maana mke wako Mama Mbilizi, sijui kama sijakosea, Mama Claudi pamoja na Na Mbilizi kama sijakosea, anakuhudumia kweli?
Claudi Yep. Yaani hapo hakuna tatizo, yani mambo yako vizuri sana.
Anatoa huduma vizuri kabisa.
Ndo maana yake huduma iko vizuri.
Na tungependa kujua majina ya mzazi mwenzako Mama Cloud, naye tujue majina yake.
Anaitwa Magi Maonyesho au Margaret Maonyesho.
Margaret Maonyesho. Hilo ndo jina lake.
Ndo jina lake.
Ndo jina lake la kweli.
Ndio. Ila ukimtafuta kwenye Facebook anaitwa ya Margaret Paulo.
Asante sana. Margaret Paulo.
Hapo.
Facebook. Ndugu mtazamaji wa One Day Yes TV Online, big up sana. Nadhani tuko pamoja na tunaendelea kupiga mastori na Blaza kwenye mic, uko na Jeffrey JK, ukipenda niite kijana mdogo. Kwenye kamera uko na Director Uskingi. Faza, tungependa kujua kuhusiana na majukumu yako ya kazi ambayo unayafanya hapa kambini Nyarugusu.
Hapa kambini Nyarugusu mimi ni katibu, yani nafanya mambo ya stationery.
Stationery.
Yani watu wa lugha ya Kiingereza stationery, yani mambo ya photocopy, ya kuprinti, ya kuosha photo, ndio mambo yanashughulisha kwa hii camp.
Hiyo kazi inalipa
Ya kwa kweli ile kazi mdogo mdogo Mungu anasaidia, tunapata ile ya kuendeleza siku.
ya kuendeleza siku. Vipi kuhusu kitu kama changamoto kwenye ile kazi yako ya kwenye kuprinti?
Ya changamoto ni nyingi, kama vile kwa leo changamoto kubwa tunayo, tunafuatiliwa sana na makazi kuja kutunyang'anya vitu. Ile ni changamoto kubwa sana kwetu. Na
Na hiyo makazi kuwanyang'anya vitu inatokana na nini ya sasa?
hasa hatujui, wanatuambia kwamba mkimbizi hawezi kamiliki hivyo vitu, na kipindi sisi waliotufundisha kompyuta ni wao wa shirika, ila wao wana basi tumia hizo madaraka kwa kutunyang'anya vitu.
Hamkuzisajili au
Sisi hatujawahi kufanya usajili, ila na sisi haturuhusiwi kufanya usajili kwa sababu hayo mambo tunayoyafanya tulifundishwa na shirika yenye iko kambini, na tunaruhusiwa kuyafanya bila usajili kwa sababu ni maendeleo ya vijana ili wasikose ile angalao katika hii kambi tuko hamo.
mnaruhusiwa kuyafanya bila usajili? Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kwenye hiyo kazi yenu ya secretary, kama ulivyosema secretary, makazi anapiga sana vita na hataki hiyo kazi
Ndio anapiga vita kinyama. Kwa sasa watu wanatumika kwa uficho ili watu isijulikane kwamba umepiga kazi.
isijulikane kama umepiga kazi. Lakini hasara ambazo unazipata kwenye hiyo kazi yako ama faida unazozipata kwenye hiyo kazi yako,
Hasara hapo, kuna kipindi mteja anaweza akakuja na lengo fulani akakwambia nipigie kopi, kumbe akahitaji plastification, wewe ukapiga kopi, akakwambia sio hivi, yaani naomba tena upige plastification, kwa sababu kenye alichokisema haiko ndio kenye alichokihitaji. Alisema kingine, wewe ukafanya kile kenye alichokisema, kumbe anahitaji kitu kingine. Ile ni changamoto kubwa kwetu, kwa sababu utakuwa umeshamfanyia kazi, yeye naye pia anahitaji kile kenye kiko ndani ya moyo wake, lakini haiko ndio kenye alistosha mdomoni. Inakuwa changamoto kubwa kwetu.
vipi kuhusu faida zake za hiyo kazi ya secretary?
Faida yake jamani, hapo tunapata elimu kwanza ya kompyuta, kwa sababu kipindi unapofanya unakuwa na experience ya kompyuta, na pia yani ujuzi unaongezeka zaidi na jinsi ulivyokuwa na jinsi shirika lilivyokufunza, na yani unapata elimu bora ya kuendelea kuwa na kompyuta, na pia kuna angalao ya pesa unayoipata kwa kazi.
Ina maana hiyo kazi yako inalipa vizuri kiasi kwamba mama nani kama ulivyosema, Mama Margaret, hauna ule muda wa kumsumbua sana kivile
Mama Margaret. Okay, sitasema nalipa sana kwa sababu tuko kambini, na kambini sisi wote tunaangalia macho wapi?
Marekani.
Marekani, ndio maana yake hivyo. Ila inalipa, ila sio siku zote mwanadamu anapata. Kuna kipindi mwanadamu hapati, siku haupati anatakia anakusevu.
Ndio Father, tungependa kujua ilikuwaje hadi Mama Margaret akaenda Marekani, Mama Margaret akaenda Marekani, wewe ukabaki hapa Afrika. Ilikuwaje labda?
Okay, hamna shida. So na huku kuna fomu tofauti.
Ndio.
Mimi na fomu ya Salamsika, yeye ana fomu ya original. Ndio pale kukakuja difference, yeye aondoke mimi nibaki.
Na unatuambiaje kuhusu swala la mchakato? Yaani tufafanulie kuhusiana na mchakato ambao mnaufanya kuhusu kwenda huko ambapo mke wako yupo.
Huko kunaomba ratiba, na ratiba ni kutembelea ofisi, na yeye bado anajipanga. Akimaliza kujipanga mambo yataendelea vizuri.
Vipi, ushatembelea ofisi yoyote labda?
Bado ila wananiambia nisubiri tu, na mimi niko kwenye subira. Si unajua Mtanzania akikwambia subiri na unatakiwa usubiri, aiombi haraka, mambo yote naenda polepole na inafika mwisho.
Hakuna kenye kiko na mwanzo hakina mwisho. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho.
Na walikwambia usubiri kwa muda gani labda?
Hawajanipatia muda, ila wananiambia nisubiri tu, na mimi niko kwenye subira hapa.
Na tokea kwambia usubiri sasa hivi mpaka leo ni muda gani?
Miezi 8 hivi.
Miezi 8.
Ndio.
Bado unavumilia?
Ndio.
Una uhakika?
Na uhakika sababu kuna wengine wameenda. Na mimi na uhakika kwa sababu niliona fulani fulani, kwa hiyo hiyo tunjia wakatoboa, basi na mimi nikaamini, na mimi pia Mwenyezi Mungu na mimi atanikirimia neema na mimi nitoboe kama jinsi wengine walivyotoboa.
Vipi ikitokea kama kuna nafasi kama njia ya panya ya kupita tofauti na hiyo njia, wewe kama wewe utafanyaje?
Basi ikitokea yoyote njia yoyote Mungu ataniwezesha, basi nitakuwa nimeenda kwa hiyo hiyo.
Asante sana. Na swala la mwisho nilitaka nijue kuhusiana na vitu ambavyo unavipendelea, yani kama vitu vya starehe, burudani. Unapendelea burudani gani hapa kambini Nyarugusu?
Mimi mambo ya burudani sipo. Mimi napendelea sana mambo ya kimungu.
Mambo ya kimungu.
No.
Basi tuzungumzie huku kwenye masuala ya kimungu.
Haya, leta swali. Mimi nipo mambo ya kimungu kabisa, napenda kupiga injili.
Na unasali kanisa gani?
Mimi kanisa la Yesu Kristo.
Kanisa la Yesu Kristo.
Hapa.
Asante sana. Basi tumeshukuru sana Father.
Asante.
One Day Yes TV Online. Sisi.